Lakini ile shule ya Kihongo wilaya ya Ubungo, maneno haya wakayasikia, na mawaziri mko hapa, na mbunge wa Ubungo yupo tena, yuko hapa na ni profesa tena wa elimu. Simama profesa, wakuone kwenye jimbo lako. Simama hapa wakuone kabisa. Na ni profesa wa elimu, anafundisha elimu. Mimi napenda kusema uwazi. Kaa bana, wamekuona. Lakini hiyo shule ya Ubungo Barango wanakaa chini. Ninamshukuru huyo mwandishi ameitoa kwenye mitandao. Viongozi wa kule wakaanza kusema ni masuala ya kisiasa. Hayo si masuala ya kisiasa, hayo ndiyo mimi napenda kuyajua. Ninazungumza nikiwa Kagera, lakini nikienda Dar es Salaam niyakuta hayo madarasa yamekamilika na wanafunzi hawakai chini. Nitaenda kuitembelea mimi hiyo shule. Kwa hiyo kama wananisikia wa Dar es Salaam, message sent and delivered. Haiwezekani ndugu zangu wana Kagera, uwe umechaguliwa na wananchi, unaitwa rais, na wewe ukawapa watu madaraka, ukawapa uwaziri, ukawapa ukuu wa mkoa, ukawapa ukurugenzi, na wanakusanya kodi na bajeti zipo, na wanazunguka kwenye maeneo hayo, unakuta wanafunzi wanakaa chini, wao wanazunguka. Hii ni dhambi kwangu kwamba nilikosea kuwachagua baadhi ya viongozi, na ndiyo maana nilipofika hapa nilizungukia madarasa na sikusubiri madarasa ya kuandaliwa, nikawa navamia madarasa, nikakuta madawati yapo, nikafurahi kweli, nikasema haleluya, hongereni sana ninyi.